Almasri hatakuwa na ubavu wa kuizuia Simba isiende nusu finali. Labda Simba wenyewe wajibwaje. Juzi niliona wazee wa Yanga wamezungumza sana. Wengine wakatishia mechi hatuchezi, wengine wakasema tunaungana. Sawa, maoni yao. Hao nao wanakuja hadharani wanasema.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wazee wameibuka na hatimaye kulianzisha lile fukuto. Lipi ni lipi? Karibu tuongee na Dossa. Dossa, upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Na mambo yanasonga.
Ya, alhamdulillah ala kulli hali. Ramadhani 26 eh?
Of course.
Kwa 27.
Ah, 26. 26.
Tunaikaribia ile Eid.
Ya, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaendelea kumuomba ila tufikishe mpaka siku ya Idi.
Of course mambo ni mengi sana, lakini kule katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, hatimaye wazee wa Simba wameibuka na kuongelea mambo mengi sana. Haswa haswa ni katika hiki ambacho kinaendelea dabi ya Kariakoo baada ya kuahirishwa. Dossa, umewatazama, umewasikia wazee wa Simba. Kwa namna ambavyo umewatazama ama umewasikiliza, wazee wanahoja na wanapaswa kusikilizwa.
Wazee ni kweli nimewaangalia na nimewasikiliza. Na ni uhuru wao wa kuzungumza. Kuna maneno wamezungumza yana tija, kuna maneno mengine hayana tija. Nimesikia mzee mmoja amevuka mipaka.
Mzee mmoja kasemaje?
Alivuka mipaka. Akasema Yanga nawafananisha na mapunda.
Yanga?
Nawafananisha na mapunda. Yaani Yanga ni kama punda. Akitoa tafsiri kwamba Yanga habebeki. Sio kauli za kuzungumza mzee kama yule. Kwa sababu ndani ya Yanga inawezekana mke wake ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo mke wake ni punda. Lakini ndani ya Yanga ina watu mbalimbali. Kama ajui huyu mzee mwambieni 1929 mwenyekiti wa kamati ya usajili 79, mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Young Africans alikuwa ni mzee Kikwete. Alikuwa ni nani? Mzee Kikwete. Unasemaje watu wa Yanga ni kama mapunda? Akimaanisha mzee Kikwete yumo ndani yake. Amesahau kwamba Yanga ndio imemsaidia kuwa uhuru mpaka leo anazungumza na media.
Yanga ndio sababu ya uhuru.
Kasomeni historia. Historia iko wazi kwamba mmoja ya watu waliochangia kupatikana uhuru wa Tanzania Yanga imo. Akiungana mwenye nani, rais wa awamu ya kwanza ya Tanzania mzee Nyerere marehemu, lakini akishirikiana vema na nani? Na mzee Karume almarhum.
Tafsiri yake ni nini? Wazee wametudhalilisha kama Tanzania, unachotaka kukimaanisha?
Wametuzalilisha sana kama wana Yanga na kama Watanzania wametuzalilisha.
Na kama Watanzania
Lakini inawezekana tusiwalaumu sana wale wazee kwa kiasi kikubwa. Mtu anayepaswa kulaumiwa zaidi kwenye ile sakata ni waandishi wa habari waliokwenda kuwapa vitonga wale wazee.
Kwa nini? Kwa nini Dossa?
wanaopaswa kulaumiwa?
Ni waandishi wa habari walioamua kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya wale wazee.
Kwa nini Dossa?
Kwa sababu ushamuona mtoto wako anatukana, unaendelea vipi kumweka hadharani atukane? Maana yake na nyinyi mmekubaliana na yale matusi.
Maoni huru yale.
Sio maoni huru. Hakuna sehemu yote inayosema kwamba matusi ni maoni huru.
Kwenye hili waandishi wana makosa.
Kiasi kikubwa yule mzee akiwa ni mhusika namba moja, mhusika namba mbili, mwandishi wa habari. Na kusikitisha, na jambo la kusikitisha zaidi, vyombo mbalimbali vya habari vikubwa vilikuwepo pale. Unajiuliza unapata wapi access ya kuna kuuliza wazee kama wale? Lakini unajiuliza wazee hawa wamepata connection gani kuna kuzungumza mpaka na Sanga TV?
Sasa kwa namna ambavyo tunalizungumza hili, huenda wazee wakawa kuna watu ambao waliwapushi. Tumejiuliza mimi na wewe, wazee wamepata wapi nguvu kwenda kuzungumza? Huenda wazee wakawa kuna nguvu imewapushi
Kwa mtazamo wangu inawezekana watu wa Simba wameamua kuwatuma wale watu.
watu wa Simba.
Wameamua kuwatuma wale watu. Wazee si wa Simba? Si ndio? Basi inawezekana kuna umoja wao wa uongozi umewatuma. Na ndio maana mpaka leo licha ya wazee kuwafanisha Yanga na punda, lakini hakuna kiongozi wetu wa Simba alotaka kutoka hadharani kuombea radhi Yanga.
Dossa, hapo hapo kwenye wazee, kwa nini vilabu viwili hivi Simba na Yanga wanatumia wazee kama silaha yao? Tunaona hata Young Africans walitumia wazee na Simba Sport Club kwenye majambo kama wanatumia wazee. Viongozi wanaogopa kutoka hadharani kusema yale, wanatumia wazee kama daraja.
Sijajua ni kwa nini. Lakini moja ya jambo la hovyo kuona wazee wanatoka hadharani kwenda kuzungumzia mambo ambayo yako kwenye uongozi. Juzi niliona wazee wa Yanga wamezungumza sana. Wengine wakatishia mechi hatuchezi, wengine wakasema tunaungana.
Sawa, maoni yao hao nao wanakuja hadharani wanasema Yanga ni sawa sana na mapunda hawabebeki. Hivi anasahau kwamba Simba pia anabebwa.
Hao wote wana favor kwenye ligi yetu na.
Kuna Mtanzania gani ambaye haamini ama haelewi kwamba Yanga na Simba wananufaika na bodi ya ligi? Lakini anatoka hadharani mzee anabana pua, Yanga ni kama mapunda. Shurba miti.
Na walienda mbali wakasema Yanga ni sawa sawa na marehemu. Of course neno marehemu Dossa kwamba Yanga wamezoea kubebwa ni kama marehemu. Mzee wa Simba tulimnukuu kuongea hii kauli, kwa tafsiri yako Dossa, ni neno la aina gani?
Wametukosea sana. Wametutukana sana jana. Na katika hili viongozi wa Simba wameleta vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Viongozi wa Simba
Wameleta vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu mimi naamini busara za Murtaza Mangungu, busara za CEO Zubeda haiwezi akavumilia ule upumbavu na ujinga uliofanywa na wale wazee wa Simba. Hakuna. Brother, sio jambo dogo mpaka mtu anapata nadhifa ya kuwa CEO ndani ya Simba, ndani ya Yanga. Elimu kubwa. Na ndio maana ukienda ukasoma stashahada elimu ya nani ya Zubeda, stashahada uikosi. Na ndio maana ukienda ukatafuta elimu ya CEO wa Yanga Mzee Mtini, elimu yake ni kubwa. Wamewatukana viongozi wao.
Kwa hili Simba wanapaswa kutoka hadharani na kukanusha kile ambacho wazee wameongea jana.
Hata wazee watu viongozi wa Yanga pia wanatakiwa kutoka hadharani kukanusha yote walilosema wale wazee. Vile vile pia viongozi wa Simba, kama nilivyosema, Yanga sio timu tu ya Dossa na Kizinga. Yanga sio timu tu ya Nasoro Yanga na Mwalimu Yanga. Yanga ina watu. Yanga ina watu mashuhuri. Nimetaja hapo Mzee Kikwete.
Of course.
Lakini kuna Mzee Mkuchika, mzee wa busara wa nchi. Nani ajui kama waziri wa fedha nchi hii ni mwanachama na shabiki wa Yanga?
Tunamzungumzia Mwigulu.
Nani ajui? Nani ajui mbunge wa Kinondoni?
Kalimba.
Hamjui nyinyi?
Najua.
Mnawapa wazee mike wanazungumza kwamba watu wa Yanga wabebeki sawa sana mapunda. Alafu na nyinyi mlivyokosa fadhila waandishi wa habari mnakwenda mnatupostia sisi watu wa Yanga tuone. Haya tumeshatukana tunaitwa mapunda, mmepata faida gani?
Au Dossa, wale wazee wa Simba Sport Club walichokisema kutokana na kile kauli ya Wallace Karia ku connect dot, manake alisema kwa miaka yake mitatu alifavor sana.
Simba haijawahi kuikimbia Yanga uwanjani. Aje? Au mtu wa Yanga atoke hadharani aseme kwamba Yanga ije kuikimbia Simba. Atoke hadharani. Mimi nilitarajia wazee kwa umri wao, kwa busara zao, watakuja mbele kuja kwa ajili ya kujenga,
Si kubomoa.
sio kwa ajili ya kuja kutelea na mipasho.
Ile ni mipasho tunaita.
Mipasho na dhihaka na matusi wametupa jana. Sisi kama wana Yanga tumelani sana zile kauli zao. Na sisi nawaambia Sanga, hatutowajibu wale wazee.
Amto?
Hatutowajibu.
Mtakuwa kimya.
Sisi tutasimama kwenye mitazamo yetu, tutasimama kwenye misimamo yetu.
Kwamba mechi ya mchezo.
Umesema wewe.
Msimamo wa Yanga.
Umesema wewe.
Ahmed Ally ameibuka leo hii na kusoma andiko lake na kusema kwamba wale wazee wa Simba hawapaswi kupewa lawama. Wazee wao ni smart sana. Ahmed ni kama amewakingia kifua wazee wa Simba.
Ahmed ndo mtu wa kwanza kuifananisha Yanga na maiti.
Ahmed
Ndio mtu wa kwanza?
Kuifananisha Yanga ni sawa sawa na maiti. Ndio mtu wa kwanza.
Mm.
Hao kwenye kumbukumbu zenu hamna hizi.
Nakumbuka.
Ndio maana nikasema hawa wazee kuna watu nyuma yao.
Ndio imedhihirika kwa kauli ya Ahmed.
Ni kama Ahmed naye.
Lakini Ahmed kajiita maiti mwenyewe. Ahmed kajiita maiti mwenyewe. Na wale wazee wajue kwamba mtu mwingine waliomuita punda ni Ahmed Ally. Ahmed Ally kimwili yuko Simba, kiroho yuko Yanga.
Dossa.
Ahmed
Ahmed Ally kakangu nampenda sana. Kimwili yuko Simba, kiroho yuko
Si kama Bugatti tu.
kimwili yuko Yanga, kiroho yuko Simba.
Ndio uhalisia. Ndani ya nchi hakuna mtu atatoka na kwenye vinasaba vya Simba na Yanga, hakuna atakayekosekana.
Dossa, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa, tumeona wazee wametoka, lakini Young Africans msimamo wao ni ule ule. Tukiwa tunasubiria kikao ambacho waziri wa michezo amewaita TFF, Simba na Young Africans. Kwa namna ambavyo Young Africans ni kwa nini ni kama mmeonekana ndio mmegomea mechi sasa ya dabi ya Kariakoo.
Tuliache hilo. Tuliache hilo.
Tuliache?
Tuliache hilo.
Kwa nini?
Hilo jambo lipo kwenye mamlaka hivi sasa. Na hilo jambo tumeshalizungumza sana Sanga. Na leo tarehe 27 saa 4 asubuhi Kuna kikao cha taasisi kubwa tatu: Yanga, Simba, bodi ya ligi.
Kuna kikao.
Kwa hatuwezi tukatoa majibu hivi sasa ikawa wale wengine wanafuata sheria na kanuni zao waje tupe majibu sawa sawa.
Bana, nimesoma andiko la Zaka za Kazi mida si mirefu na kuandika kwamba kinachoendelea hivi sasa ni sinema. Ameweka hadharani kwamba dabi ya Kariakoo ipo na mtangazaji atakuwa ni Baraka Addison Mpenja. Zaka za Kazi hatimaye naye pia ameibuka.
Kwamba
Dabi ya Kariakoo ipo na akaweka hadharani pia mtangazaji ni Baraka Addison Mpenja.
Tusubiri.
Kwa namna ambavyo Zaka na yeye
Tusubiri. Kama nilivyosema mwanzo.
Na Zaka yeye amesema kwamba hiki kinachoendelea ni sinema.
Nimesema kama nilivyosema mwanzo. Saa 4 leo kuna kikao. Sawa sawa. Majibu yatapatikana kama dabi ipo ama dabi hakuna. Lakini kwa mwanafamilia wa mpira natamani dabi iwepo.
Kwa wewe upande wako?
Singano una chokochoko. Singano nataka kunigombanisha na watu.
Kwa upande wako unatamani dabi iwepo ama isiwepo?
Mimi sio kiongozi wa Yanga.
Sikukuu ya soka ile.
Mimi sio kiongozi wa Yanga, mimi ni shabiki. Na mimi ni mdau.
Na mchezi. Kwamba ni hatuchezi kwa mjibu ambao mnasema.
Hakuna swali jingine.
Bana Dossa Mnyama anaelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Masry.